Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Frederick Sumaye amewataka Watanzania na wakazi wa Dodoma hasa viongozi kutafuta muda wa kufanya mazungumzo na Mzee John Samuel Malecela ili kupata maarifa ya uongozi na namna ya kuendesha taifa. Mstaafu Sumaye amesema hayo wakati akitoa salamu za pongezi kwa Waziri Mkuu mstaafu na makamu wa kwanza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Samuel Malecela kwa kutimiza miaka 90, sherehe iliyofanyika nyumbani kwake Kilimani jijini Dodoma.
Kubwa tunachosherekea pamoja na miaka 90 kwamba ni mingi, lakini nadhani kubwa zaidi hiyo miaka 90 umeiishije? Angekuwa ameiishi ovyo ovyo, sidhani kama tungekusanyika hapa. Tumekusanyika hapa kwa sababu ameiishi vizuri. Ameiishi. Nakumbuka msemo wa marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mungu amweke mahali pema peponi. Alisema maisha ni kuandika historia. Kwa hiyo unavyoishi unaandika historia yako, ili utakapokufa unasema watu watasomaje historia yangu? Historia yangu inafananaje? Mzee wetu John Samuel Malecela, umeandika historia nzuri sana, historia ya kupendeza mno, historia ya kukumbukwa. Sasa wazee kama hawa, kama walivyozungumza wengine, si wengi. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ambao, hasa nyinyi ambao bado ni vijana vijana, wale mnaoweza kumfikia Mzee Malecela. Jana najua kuna mzee mwenzake amemwomba aandike kitabu, lakini hata wale ambao mnaweza kumfikia, mumtumie Mzee Malecela upate busara hata sehemu ndogo kutoka kwa Mzee Malecela, namna ya kuendesha chama, namna ya kuendesha nchi. Huyu mzee ana vitu vingi sana pale kichwani, na bahati nzuri tumshukuru Mungu, ukimwangalia mwili kama umezeeka fulani hivi, lakini kichwa chake kiko intact, ana kumbukumbu zilizo kamili. Tumtumie Mzee Malecela ili tuweze kufaidi mambo ambayo anayajua, ameyapitia na anayo kichwani mwake. Atakapoandika kitabu tutakisoma wengi, lakini kwa wale ambao wanaweza wakamfikia, maana mara nyingine kumfikia na mkaongea naye inaweza ikakuingia vizuri zaidi kuliko hata labda kusoma kitabu. Mtumieni Mzee Malecela, ni hazina kubwa katika taifa hili. Asanteni sana.